Shepu nzuri unayo, jicho zuri unalo, rangi nzuri unayo, unajitahidi hata kuwa humble, yani unaongea kimwanamke kabisa vizuri, lakini tangu utoto wanasema mamajusi wakasema, yuko wapi aliyezaliwa yeye mfalme?
Yes. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Ufalme wako ulionekana tangu unazaliwa.
Yes.
Ufalme wako simaanishi kwamba utakuwa mfalme sijui wa ikulu. Kila mtu ana ufalme wake katika dunia.
Oh, yes.
Kila mtu ana ufalme wake katika jamii.
Mm-hmm.
Ufalme wako yawezekana ulipaswa uje kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ufalme wako ilipaswa labda uje uolewe na mtu ambaye ni mkubwa.
Mm-hmm.
Ufalme wako ilikuwa labda uweze kuwa daktari mkubwa, lakini kwa kuwa nzige kazi yake ni kuharibu, ni kunyong'onyesha ili kitu kisiwe kina rutuba. Umejaribu kusoma, umeishia form 1, mimba ukapigwa. Umejaribu kusoma ukafika form 4, cheti kikatoka kibaya. Umejaribu kufanya biashara, lakini biashara ile ikafa, haikuendelea. Umejaribu kuanzisha mahusiano, mahusiano yale popote pale hayakufika. Umejaribu kuingia kwenye ndoa, ile ndoa ikawa ni kama vile tanuru la moto katika maisha yako.
Mm.
Ile ndoa ilitaka hata kukupeleka kaburini.
Uh-huh.
Ile ndoa ilitamani hata ikumalize. Lakini leo uko hapa kwa sababu Mungu amesema ya kwamba nitarejesha
Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes.
miaka yote iliyoliwa na nzige.
Mm. Preach, woman of God.
Haijalishi ni miaka mingapi.
Oh, yes.
Mimi siko hapa kuangalia una miaka mingapi.
Uh-huh.
Niko hapa kulitimiza neno la Mungu ya kwamba amesema atarejesha miaka yote.
Oh, yes. Uh-huh.